Zakomba.
There's no one else like Jesus. There's no one else like him. There's nobody.
Mwili ni nyumba ya mtu. Ubaoni unaona nimeweka hiyo misamiati yote miwili. Chini nimeandika mwanadamu, juu nimeandika mtu. Lakini mtu ni idara mbili tu, roho na nafsi yake. Sasa tunaposema mtu tunamaanisha roho na nafsi. Roho na nafsi ndio vinafanya mtu, bila mwili. Kwa hiyo mtu hana mwili. Mtu ni roho na nafsi. Kiswahili kingine kilichozoeleka, mtu ni nafsi hai. Nafsi hai. Kwa hiyo ukisikia nafsi hai, nafsi iliyo hai, lile neno hai ni roho. Yohana sura ya 6 mstari wa 63, Yesu alisema roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Roho ndiyo inayotia uzima, ndiyo pumzi, ndiyo inayotia uzima. Kwa hiyo unaposikia nafsi iliyo hai, maana yake ni nafsi yenye nini? Yenye roho. Sasa hizo mbili, nafsi hai, ndio zinatengeneza mtu. Roho na nafsi ndio vinatengeneza mtu. Sasa huyo mtu akivalishwa nyama, damu na mfupa, mwili, ndio anakuwa mwanadamu. We unioni sasa hivi, unachoona sasa hivi mbele yako hapa ni mwili wangu, sio mimi. Mimi niko ndani na ndiye ninayeongea, lakini unachoniona hapa sasa hivi unaona mwili wangu, unioni mimi, unaona nyumba ambayo mimi naishi. Hii nyumba imevaa koti, mawani na ndevu, sio mimi, ila mimi ndio huyu ninayeongea na ndio unanisikia, ila unioni, unaona mwili wangu. Mimi sio mwili, mwili ni wangu. Mimi sio mkono, mkono ni wangu. Ndio maana mtu anasema mkono wangu, kichwa changu, tumbo langu. Huyu anayesema tumbo ni lake, ndio wewe unamiliki tumbo. Tumbo ni lako, ila wewe sio tumbo. Tuseme wote asante Yesu. Rudia kusema asante Yesu, na usitumie sauti wala usitumie mdomo, usigumie ile Sema, si umeweza? Nani ameongea wakati mdomo umenyamaza? Huyu aliongea huyo ndio wewe sasa, na umeongea bila kutumia mwili. Si unaona? Wewe uko ndani. Tena kwa taarifa yako, mtu wa ndani ndio anaongeaga kuliko wa nje. Wa nje inawezekana ukamkuta ametulia tu hivi anasuka ndevu, lakini anaongea, ungechomeka amplifier hapa kwenye sikio ungeshangaa sana. Tena kwa nje inawezekana anatabasamu tu hivi, ah, mpendwa karibu, tumekumisi za siku, lakini ndani anakung'ata, anakung'onga, anakutafuna. Lione kwanza kila siku tu nyumbani mwa watu, ili nalo vipi? Kwa nje anakutabasamia, kwa ndani anakutafuna. Wanafiki hao watu wapo hawapo? Kwa hiyo unapokwenda kuoga bafuni, hauendi kuoga wewe, unaenda kuogesha mwili wako. Wewe huwezi kuoga kwa maji na sabuni, wewe unaoga kwa damu ya Yesu. Kuna uchafu wa mwili na uchafu wa roho. Unapokaa mezani kula, sio wewe unayekula, wewe ni roho. Hauli viazi, hauli chapati, hauli ugali na wali. Wewe unakula neno, unakula ibada, unakula maombi. Ukienda mezani unaenda kulisha. Kwa hiyo saa ya kula ikifika, waambie watu, jamani karibuni tulishe. Sio tule, karibuni tulishe. Unaenda wapi? Naenda kuogesha mwili wangu. Wewe huwezi kula viazi, viazi vinaenda kwenye mwili. Wewe unakula neno, wewe unakula maombi. Kwa hiyo tangu asubuhi kuna watu hamjasoma neno, tangu asubuhi kuna watu hamjaomba, tangu asubuhi kuna watu hamjapita kanisani kuabudu kidogo. Nataka nikutaarifu hivi, wewe umeshinda njaa. Ingawa ulikula viazi, ugali na miogo, nataka nikwambie ulilisha mwili wako, ila wewe hujala. Mpaka ulivyokuja hivi kanisani hivi, hivi ndio umeanza kula wewe sasa. Tunaenda pamoja? Haya, sasa saa ya utakaso ikifika, usichanganye mambo. Umeshaelewa nani ni nani. Mwili ni nyumba Ya mtu. Ubaoni unaona nimeweka hiyo misamiati yote miwili. Chini nimeandika mwanadamu, juu nimeandika mtu. Lakini mtu ni idara mbili tu, roho na nafsi yake. Sasa tunaposema mtu tunamaanisha roho na nafsi. Roho na nafsi ndio vinafanya mtu, bila mwili. Kwa hiyo mtu hana mwili. Mtu ni roho na nafsi. Kiswahili kingine kilichozoeleka, mtu ni nafsi hai. Nafsi hai. Kwa hiyo ukisikia nafsi hai, nafsi iliyo hai, lile neno hai ni roho. Yohana sura ya 6 mstari wa 63, Yesu alisema roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu.